Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema kukamilika kwa miradi ya ujenzi wa masoko ya kisasa Mwanakwerekwe, Jumbi na Chuini itabadilisha hali ya kiuchumi kwa wafanyabiashara. Akikagua maendeleo ya ujenzi wa masoko hayo kwa kuanzia Mwanakwerekwe linalojengwa na Jeshi la Kujenga Uchumi JKU, amesema hatua hiyo iliyofikiwa ni ya kuridhisha na ana imani kuwa wafanyabiashara wanaoendesha shughuli zao katika maeneo ya dharura watapata maeneo yenye mazingira bora.
Madhumuni ya kujenga masoko haya ni ile azma ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kuweka ustawi bora wa wananchi. Nikisema ustawi wa wananchi, maana yangu ni kwamba kufanya biashara katika masoko ya kisasa, masoko ambayo yatakuwa na hadhi yote, ni eneo la utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa mkoa wa Mjini Magharibi, masoko haya makubwa matatu tunaamini ndani ya mwisho wa mwaka huu yatakuwa yamekamilika na azma ya Mheshimiwa Rais itakuwa imetimia kwa vitendo, na tutahakikisha kwamba yanakamilika kwa kiwango ambacho kinakusudiwa.
Ziara hiyo ikaendelea katika soko la Jumbi linalojengwa na Chuo cha Mafunzo ambalo nalo lipo katika hatua ya kuridhisha, na hatimaye ziara hiyo ikahitimishwa katika soko la Chuini linalojengwa na Kikosi cha Zimamoto na Uokozi. Akizungumza, Makamu wa Pili wa Rais amesema ziara hiyo imekuwa na mafanikio makubwa, kwani ameridhika na hatua iliyofikiwa kutokana na wakandarasi wa ujenzi huo ambao ni makamanda wakuu wa vikosi vya idara maalum za SMZ kufanya kazi zao kwa umakini.
Haya mambo zamani tulikuwa tunatumia fedha nyingi kutafuta consultant, na mara nyingi alikuwa anaonekana consultant ili awe hodari awe mzungu. Akiwa Mswahili hivi anaonekana huyu hapana, hawezi. Lakini alhamdulillah sasa hivi kazi hizi zinafanywa na wazawa, tena vijana wetu ambao tumewasomesha, tumewafundisha, leo wanakuja kulitumikia taifa lao. Kwa kweli hili ni jambo la fahari kubwa. Endeleeni kufanya kazi vizuri, tunakushukuruni sana. Hali hii ambayo nimekuta leo, nasema nimeridhika nayo, hali inaendelea vizuri, na tusiseme sana, tuwaachie mkandarasi na timu yake waendelee kuchapa kazi.
Naye Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ Mheshimiwa Masoud Ali Mohammed amesema ukamilishwaji wa masoko hayo kutaacha alama kubwa ambayo haitaweza kufutika na kwamba ataendelea kusimamia ili kuhakikisha kwa miradi hiyo inakuwa ya mafanikio.
Maana yake yale mnayotuagiza Mheshimiwa Makamu wa Pili, wewe na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwamba lazima wananchi wapate maeneo mazuri na waache kufanya biashara katika maeneo ya barabarani, huu ndio unakwenda kuwa mwarobaini wake. Kwa Mheshimiwa Makamu wa Pili, tukushukuru sana, tukupongeze sana, na bahati nzuri mimi ulikuwa ukiniita last week tu uliniita kuhusu jambo hili masoko. Kwa hiyo limekuwa ni jambo ambalo limekukaa na roho kwa maana ya kupenda mradi huu au miradi hii ifikie mahala pazuri. Kwa hakika ile kuwa wewe mtendaji mkuu wa shughuli za serikali inadhihirisha wazi kwa namna unavyopeleka maendeleo ya nchi yetu mbele. Mheshimiwa Makamu wa Pili, sisi tukuhakikishie maagizo, miongozo na kila utaratibu utakaotuagiza tutausimamia ili hatimaye mnayo yatarajia viongozi wetu yaweze kukamilika kwa maslahi mapana ya nchi yetu.
Wakandarasi wakuu wa ujenzi huo Kanal Makame Abdalla Daima wa JKU, Kamishna wa Chuo cha Mafunzo Hamis Bakari Hamis na Kamishna wa Zimamoto na Uokozi Rashid Mzee Abdalla wamesema ziara hizo za mara kwa mara zitasaidia uharakishwaji wa kazi za ujenzi kumalizika kwa wakati.
Kwa ujaji wako hapa Mheshimiwa Makamu wa Pili ni chachu kwetu sisi watendaji kufanya kazi hii kama tulivyoagizwa na wakuu wetu, tufanye kazi usiku na mchana. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Pili, tunakuahidi kama wakandarasi, follow ya malipo inakwenda vizuri mpaka sasa hivi, na sasa hivi tunaandaa certificates ili ukija mwezi ujao ukute tuko kwenye roof. Kwa hiyo kubwa Mheshimiwa, changamoto yangu kubwa hiyo, kuwa nikipeleka certificate basi Wizara ya Fedha wanione haraka ili usiwe na mkwamo wowote. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, mimi nakuahidi, wana JKU tunakuahidi kwa kazi hii tutaipeleka kwa wakati kama mlivyotuagiza.
Bado tumesimamia kwenye ahadi yetu ya kukamilisha ujenzi kwa wakati, na kwa sababu msimamizi wetu ametusimamia vizuri, tuna imani kabisa viwango vitafanikiwa na vitakwenda kama vinavyotakiwa. Tuendelea kufanya kazi hii mchana na usiku kadiri ambavyo Mungu anatujalia, tunaendelea vizuri. Kwa kweli mheshimiwa, niseme tu kwamba changamoto zipo, lakini sio zile za kutuzuia kabisa tusiendelee na ujenzi. Zile za kawaida ambazo zimetokea, na tumekaa chini kwa pamoja baina ya sisi na mwenye kazi pamoja na mkandarasi, na msimamizi, basi kwa pamoja tunaweza kufafanua kuzitatua hizo changamoto na ujenzi unaendelea.
Huu wa kazi. Napenda nichukue fursa hii Mheshimiwa kueleza kwamba kazi kama unavyoiona, mshauri mwelekezi alivyoeleza, na sisi tunaendelea kusonga mbele. Kama mwezi uliopita ulikuja hapa na ukatupa moyo na ukasema utapita mara kwa mara, nasi tukaongeza ari kama nilivyokuambia kwamba kazi hii inafanyika usiku na mchana, na tunaifanya hivyo kwa sababu tunaangalia na muda tuliopewa. Tunataka tumiti ile time tuwe tumemaliza. Tukisema tunafanya mchana tu, basi kuna hatari labda huko mbele tunaweza tusifikie. Kwa hiyo achievement yote iliyofikiwa ni ya kufanya kazi usiku na mchana. Kama unavyoona sasa hivi tunaendelea na kumwaga zege pamoja na kufunga nondo kule juu, na hizo nguzo ambazo unaziona tayari zimeshafungwa, sasa hivi zinafunguliwa ili zifungwe na nguzo nyingine.
Naye msanifu majengo na mshauri mwelekezi kutoka ZBA Shadia Fauzi Mohamed amesema hatua iliyofikiwa ni ya kuridhisha na wamekuwa wakizingatia viwango vya ubora na kusimamia muda.
Kipindi kile ilikuwa sehemu kama hii hapajafunikwa kabisa, tuko chini. Leo tuko juu pashafunikwa, lakini pako sehemu nyingine tayari pashafunikwa, na imani kubwa utakapokuja tena mkandarasi wetu atakuwa amemaliza kabisa, lakini utamkuta yuko roof kama alivyotuahidi, na sisi tunasimama juu ya ahadi zake kwa kuweza kuweka zile quality zinazotakiwa, viwango sahihi na kwa wakati ule unaotakiwa.
Mkandarasi wa soko la Mwanakwerekwe ni Jeshi la Kujenga Uchumi. Soko la Jumbi linalojengwa na Chuo cha Mafunzo na Kikosi cha Zimamoto na Uokozi kinajenga soko la Chuini.